Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi atamma alaina siyama ramadhana wa qiyama, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Watukufu wa Islam, watukufu kina mama, tuna kila sababu ya kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala ambaye kwa masiku machache yaliyopita katuwafikisha kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hivi sasa Ramadhani imeshaondoka pamoja na michana yake na siku zake, na imeondoka pamoja na amali zetu zote tulizozifanya. Ikiwa tumefanya mazuri, shahidi mzuri katutangulia, na ikiwa tumefanya mabaya, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, shahidi mbaya katutangulia. Tuna wajibu wa kumwomba Allahu subhanahu wa ta'ala azikubali ibada zetu zote tulizozifanya ndani ya Ramadhani hii iliyopita na zilizopita nyuma, na insha Allah kwa zile zijazo, ili ziwe zina kiwango kizuri cha kwenda kutuombea mbele ya Mola wetu na hatimaye kukubaliwa ombi lake la uombezi kwetu. Ndani ya muda huu mchache tutautumia kwa kukumbushana, kwa sababu dini yetu hii inakwenda kwa kitu naswaha. Bila ya kuwepo naswaha, watu wakaswali tu wakatoka misikitini wakasubiri mwezi wa Ramadhani wakafunga, alafu ukatoweka, wakaendelea na shughuli zao kikawaida bila ya kuwepo naswaha, ile dini hasa itakuwa haipo. Patakuwa pana watu tu Waislamu, lakini dini yao wameshaitelekeza. Sasa tunalokumbushana ndani ya muda huu, walillahi alhamdu, wallahu subhanahu wa ta'ala alitufikisha ndani ya Ramadhani hii iliyopita. Kuna wengine wengi walikurubia kwa masiku kwa siku hawakuweza kuifikia. Kuna wengine waliifikia wakiwa wagonjwa na hadi sasa ni wagonjwa, na kuna wengine waliifikia Ramadhani lakini ndani ya Ramadhani wakatuaga na kwenda kutusubiri mbele kwa mbele kwamba hawana haki tena ya kuwepo hapa. Walillahi alhamdu, sisi tumefunga, tumeingia ndani ya mwezi wa mfunguo mosi huu. Ni kipi kinatakikana kiwe ni kitu cha mazingatio kwetu? Jambo la kuzingatia kwetu ni kujua na kukumbuka ni yepi malengo ya kufaradhishwa kwa mwezi wa Ramadhani kwa umma huu na zile umma zilizopita. Tutaona kwamba lengo la umma zilizopita na umma huu kwa kufaradhishiwa Ramadhani ni sisi kuwa ni wacha Mungu. Ramadhani inapoondoka inakuwa sio mwisho wa ibada. Kilichoondoka inakuwa ni ule mwezi wa Ramadhani, msimu mkuu, na imeondoka swala ya tarawehe. Lakini kabla ya Ramadhani kulikuwa kuna nini? Kabla ya Ramadhani kulikuwa kuna Mungu pia. Tulikuwa tunamwabudu, tukajitahidi kumwabudu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Sasa Ramadhani ikimalizika, ndiyo muda wa kuyafanyia kazi yale yaliyolengwa kwetu kuyafanya, ambayo yatakuwa ni sababu ya kutufikisha sisi kwenye daraja la uchamungu. Ikiwa mapema haya tutaanza kuyasahau ni yepi tumejifunza na ni yepi yalikuwa ni malengo kwa ile Ramadhani, wallahi itakuwa tumefeli mapema. Na tutakuwa tumefeli mapema kama ni mtihani, basi hata daraja lile la chini tutakuwa hatukufikia, kwa maana tutakosa hata cheti. Kuondoka kwa Ramadhani siyo mwisho wa ibada, bali ni kuendeleza ibada. Jiulize wewe mwenyewe, ikiwa malengo yalikuwa ni uchamungu, ndani ya Ramadhani ulikuwa ukijitahidi kwa kiasi gani? Unaweza ukajikutia Ramadhani yote nzima pasipo dharura, hakuna siku hata moja iliyokupita ukawa hukuswali usiku, tena kwa hiari yako. Hakuna siku hata moja katika mwezi wa Ramadhani iliyokuwa hukuomba dua pasipokuwa na dharura, haikupita hata siku moja ukawa hukusoma Qur'ani, na huenda ikawa mwezi mzima ulitoa sadaka hii kisha hii. Uliyafanya haya kwamba Mungu akulipe na kuhodhi malipo makubwa ndani ya msimu mkuu. Hilo lilikuwa ni sawa, lakini tunasema kwamba yaliyokuwa ni mazuri kabla ya Ramadhani yakawa mazuri zaidi ndani ya Ramadhani, yataendelea kuwa ni mazuri zaidi au ni mazuri vile vile na baada ya Ramadhani. Watu wengi Ramadhani inapomalizika tu, kuna wale ambao wanaacha kuswali moja kwa moja, na huenda ikawa wengine walikuwa na uabudu mwezi, waliswali kumi la kwanza na la pili wakaacha kuswali. Watu kama aina hii wanakuwepo. Kuna wengine waliswali mpaka kumi la pili, kumi la tatu hawakuswali hata ile isha na tarawehe, waliswali magharibi. Kuna wengine ndani ya kumi la pili ndipo walipo mkosa Mungu wao, hawamtambui wapi alipo, wakaacha kuswali. Na wengine ndani ya Ramadhani walikuwa wakilewa usiku, kuna waliokuwa wakilewa wakati wa mchana, na yameripotiwa matukio kadhaa wa kadhaa ndani ya Ramadhani watu wanazini mchana kweupe. Kesi kama hizi tumezipata nyingi. Mzazi mtoto wake hamuoni siku tatu, alikuweko wapi? Kachukuliwa na mwanamme. Mwingine kajizuia na ya halali ndani ya mchana wa Ramadhani, mkewe mzuri, mumewe mzuri, hakuona kuwa ni kitu cha thamani, lakini baada tu ya kufungua kenda kamwingilia mwanamke wa haramu. Watu hawa wote walikuwepo. Sasa kuna wengine huona kwamba Ramadhani ikimalizika sasa ndiyo uhuru. Kwa upande wa kina mama huonekana kwenye siku ile ya mwanzo kabisa kuvua hijabu zao. Aliyekuwa akivaa nikabu ya uongo huiondosha, akaanza kudhihirisha uso wake. Aliyekuwa akijistiri kiuongo kwamba kadhania labda Mungu ni Ramadhani, Ramadhani imeisha, utamwona huyo hijabu kaiondosha. Na sio siku ya mwanzo unapowaona kina mama wengi wenye waume na wasio waume wanaanza kudhihirisha miili yao kwa kuvaa nguo nyepesi zinazopiga picha miili yao au kuonyesha hasa maumbile yao, kisa na sababu Ramadhani imeisha. Watu aina hii huonyesha kwamba walikuwa wakiuabudu mwezi wa Ramadhani kama ndiyo Mungu kwao, na hawakuwa na ibada sahihi, na walikuwa wakihisi ile Ramadhani kwao ni jela, na sasa wamekuwa huru, wamekuwa ni kama Yaajuju wa Maajuju, tena kilicho mbele tu ndicho chenye haki kwao. Sasa tunanasihiana kwamba kuondoka kwa Ramadhani sio kuondoka kwa Mungu, kwamba ikawa tena unaoyafanya uko huru, hakuna Mungu. Wala kuondoka kwa Ramadhani sio kuondoka kwa malaika waandishi, bali itabakia Qur'ani kama Mungu alivyosema, wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, na kila kitu tumekidhibiti kwa maandishi. Usije ukavua hijabu yako kisa na sababu Ramadhani imeisha. Usije ukaacha kujisomea Qur'ani kisa na sababu Ramadhani imeisha. Usije ukaacha swala za usiku kisa na sababu Ramadhani imeisha. We utakuwa hukupata mafunzo wala hukupata takwa, na we ndiye ambaye Ramadhani inakusubiri kwenda kukushtaki siku hadi siku mbele ya Mola wako. Na ukitaka kuthibitisha kwamba watu wengi hawapati takwa, Unaweza ukamwona mtu ndiyo hivyo, ndani ya Ramadhani ilikuwa jamaa haimpiti, ilipomalizika Ramadhani inampita jamaa au swala wenyewe. Na ndipo unapoona ndani ya mwezi wa Ramadhani watu wengi walikuwa husikiliza darsa, baada ya kumalizika kwa Ramadhani hasikilizi tena. Sasa ndio uchamungu gani huo ambao ndani ya Ramadhani ulikuwa unapata muda wa kusikiliza darsa, imeisha umekata, husikilizi. Wako wengine Ramadhani nzima walihudhuria madarasani, hongera kwao, lakini baada ya kumalizika Ramadhani mpaka mwalimu ampigie simu mwanafunzi au amtumie wajumbe, pengine ndo mwanafunzi huyo atarudi darasani. Sasa tukiwa na hali hii, tutakuwa tulikuwa tukijifunza nini? Na matokeo yake itakuwa ndiyo haya, kuonyesha kumbe hatukupata uchamungu. Hakuna mchamungu ambaye usiku huwa haswali swala za suna. Hakuna mchamungu ambaye anasubiri Ramadhani hadi Ramadhani ndio afunge. Kama Ramadhani imeisha, ni suna mtu kufunga siku tatu kwa kila mwezi. Amemuhusia mmoja katika maswahaba zake Mtume sallallahu alaihi wasallama asiache kufunga siku tatu kwa kila mwezi, mwezi 13, mwezi 14, mwezi 15. Funga siku ya Alhamisi au Jumatatu au hata isiyokuwa hiyo. Almuhimu usifunge siku ya Ijumaa ikawa ni peke yake, au Jumamosi au Jumapili, lakini zilizobakia unaweza ukafunga peke yake. Kama siku tatu kwa mwezi kufuatanisha zimekuwa ni nyingi, kumi la mwanzo funga siku moja, ifanye iwe ni Jumatatu au Alhamisi, ni bora zaidi. Kumi la pili funga siku moja, la tatu funga siku moja, itakuwa inafanana na funga ya milele hii. Kuna funga ya Tasua na Ashura mfungo 4, funga mwezi 9, funga na mwezi 10, ni sunna hizo. Kuna funga ya siku ya Arafa, funga ina kheri, ukifunga vizuri hadi kukubalika inakuwa ndiyo ngao yako kutokana na moto. Kwa hiyo msisitizo kwetu kulingana na muda wetu mfupi huu ulivyo, kwamba tuziendeleze ibada zetu. Mungu tuliyekuwa tukimwabudu ndani ya Ramadhani na kabla ndiye yule yule anaye haki ya kuabudiwa, ya kuogopwa baada ya kumalizika kwa Ramadhani. Bila shaka mtu alijitahidi mwezi wa Ramadhani kwa kila aliwezalo. Wa darasa alikuwa akijitahidi darasa lisimpite, itakuwa si ungwana, si utu, wala si mfano bora. Baada ya kumalizika Ramadhani kwa heri, umri unakwenda mbele, ye anarudi nyuma. Mshukuru Mungu kukufikisha ndani ya Ramadhani hii ukaifunga ikamalizika. Muombe Mungu akufikishe Ramadhani ijayo. Mimi nimekuja huku nimewaacha watu wengi wazima, lakini nishapata taarifa tatu watu ambao walikuwa ni wazima hawana hata mafua weshafariki. Wengine wamezikwa jana, wengine juzi, wengine kesho. Mtu alikuwa ni mzima, ana miradi yake kwa mapana na marefu, hata hatarajii kwamba yeye atakuwa ni wangapi kuondoka baada ya kumalizika kwa mwezi wa Ramadhani. Tusiufanyie mchezo muda huu. Hili jambo tunalolifanya la kusoma, wallahi lina kheri kubwa hili. Ndiyo njia kuu tuliyoelekea ya kuenda peponi. Sasa itakuwa ni kitu cha ajabu, cha kuhuzunisha, cha kusikitisha kwamba mtu Ramadhani imemalizika hana habari na darasa, msafu anao, kitabu anacho, yule aliyekuwa akisikiliza ikawa tena hendi kusikiliza, kisa na sababu, kisa na sababu anaweza kujisingizia yeye hafahamu, sijui akili nzito, macho hayaoni. Hivi sasa wanaume, mtu yuko kwenye kizingiti cha msikiti anataja mpira. Jana watu wamesikitika sana, Simba imefungwa. Si kulikuwa kuna mpira jana? Nikasema watu hawa huko maoni mwangu, wakisha kusema Allahu Akbar wakaweka mikono hapa, shaitani atawaachia hawa hawa, alhamdu itawashinda hawa. Sa mtu anaswali ana huzuni. Huzuni hizi si kwamba kafiliwa na mamake au mkewe au mtoto wake anaumwa. Huzuni hizi Simba imefungwa.
Huenda ikawa kwenye subhana rabbiyal ala na subhana rabbiyal azim alichokuwa akisema, ya Rabbi ijalie Simba iifunge Yanga, kwa sababu ya mapenzi makubwa ya kupenda vitu kama hivi na kupenzi wa vitu kama hivi vya shari visivyo kheri, mipira na vinginevyo, ndivyo ambavyo vinawafanya vijana wengi hivi sasa wakati wa kukumbushwa shahada waonekane wanataja Simba, Yanga, Arsenali na timu zao nyingine. Hawapo kabisa. Yaani mtu anakwenda msikitini mnyonge, hana furaha. Kwa wanaume wengine zile nguvu za kiume zinashuka siku ile, hana lolote kwa mkewe, kisa na sababu timu yake imenini, imefungwa. Lakini kasikitika lini mwanamume huyu kakosa swala ya asubuhi tena kwa jamaa, kaikosa swala mojawapo ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa jamaa. Kasikitika lini mwezi wa Ramadhani umepita hakumaliza msafu. Kasikitika lini mwezi wa Ramadhani umepita hakuhudhuria darasa. Kasikitika lini hakutoa zakatul fitri. Kasikitika lini Ramadhani imepita uwezo alikuwa nao na hakutoa sadaka, akahodhi malipo makubwa. Lakini mtu anasikitika mpaka mlangoni kwa msikiti, Simba imefungwa, anafinya mtu na kumuona rifari kapendelea. Hivi sasa upenzi wa mipira imefika mtu imamu baada ya kuswalisha anasema, jamani, tuiombee Yanga ifungwe, inna lillahi. Lakini msikiti mwingine kuna mwingine anatoa taarifa, jamani, yeho tuiombee si nani Yanga iifunge Simba. Haya ndiyo maradhi tuliyokuwa nayo. Hatuna masikitiko kwa masiku tuliyoyapitisha. Je, amali zetu Mungu kazikubali? Je, tuna umri gani hapo mbele uliobakia wa kuondoka duniani? Na ndiyo kaona mtu anakwenda kumkosha mwenzake, kumzika, anafuata janaeza, lakini hana mazingatio yoyote lililokuweko mbeleni kwake. Leo tuna mechi mpira, anamuhimiza mke wake vikali mno apike mapema, jambo ambalo hajawahi kumuhimiza kwa kuswali wala kwenda darasani. Kwa hiyo muda leo hatuna, lakini tunalokumbushana ni hilo. Sisi hapa tulipo tunakwenda mbele, haturudi nyuma. Hatutakiwi kabisa amali zetu kudumaa, kwamba amali za mwaka jana ziwe ni nzuri kuliko za mwaka huu. Huku mbele unakwenda kutafuta nini? Bali sisi tunatakikana tuwe ni watu wa kuzidisha, tusiache istighfari, tusiache adhkari, tusiache kutoa sadaka kila siku, kisa na sababu Ramadhani imeisha. Sadaka ya ndani ya Ramadhani ilikuwa ni bora zaidi, lakini na ya nje ya Ramadhani ni bora, kwa sababu kwa hiyo inaweza ikakusababisha kwenda peponi. Kina mama wengi ndani ya Ramadhani walijua kuwa kudai talaka ni kubaya, wengine walidai na wakaachwa ndani ya Ramadhani. Sasa isije ikawa Ramadhani imeisha tena waume zenu hawana nafasi tena. Unatoka na mkoba wako darasani usiku haujafika asubuhi, umeingia usiku haujafika asubuhi, ushamfanyia maudhi mumeo ya mbwa, la kumwambia kila uliloweza ushamwambia, la kumtukana, la kumnanga. Itakuwa tumejirejesha nyuma na athari ya uchamungu itakuwa haipo. Tumalizie kwa kusema hivi, Allahu subhanahu wa ta'ala amesema baada audhu billahi minash shaitani rajim, wala takunu kallati nakalati ghaslaha min ba'di quwwatin ankatha, musiwe kama mwanamke mmoja ambaye anaitwa Ritatu binti Saadi. Mwanamke huyu alikuwa mwenda wazimu, mpumbavu, alikuwepo Maka. Mwanamke huyu alikuwa ni mfumaji wa nguo, kama vile ambavyo kwa zamani kofia zinashonwa kwa mkono au unafuma ukili wako mpaka unapendeza. Huyu alikuwa akifanya kazi za kike hizi za kufumafuma. Mwenda wazimu, mpumbavu, lakini alikuwa akifanya kitu Watu wanakitamani, anajua kufuma vizuri toka asubuhi, ana juhudi, anafuma vizuri. Jioni watu wanakwenda kutaka kununua, hawauzii wala hawagai, anakamata uzi mmoja mmoja, ana nini, anafumua. Mungu akamtolea mfano, tusiwe kama mwanamke huyu. Kwa hiyo lengo isiwe ndani ya Ramadhani tumefunga vizuri, tukamwogopa Mungu, tukaomba dua, wakulia akalia, lakini baada ya kumalizika Ramadhani tushahodhi malipo makubwa, tukawa tunafuta kidogo kidogo yale tuliyoyafanya, kwenda uchi, matusi, kutokusemeshana, tukarudi kule kule. Tutakuwa sisi na mfano wa mwanamke huyu mwendo wa azimu mpumbavu, tutakuwa tunafanana kwamba mazuri tushafanya, Ramadhani imemaliza, badala ya kuendeleza sisi ikawa tunaharibu kidogo kidogo. Itakuwa ni mfano wa kuwa sisi tunafumua kile tulichokifuma na ni kizuri kidogo kidogo, na mwisho tutakuwa ni wenda wazimu. Kwa hiyo nasaha zetu ni hizo, kwamba man kana yaabudu Ramadhana, aliyekuwa anaabudu Ramadhani, basi fa inna Ramadhana kad zala, Ramadhani ishaondoka. Wa man kana yaabudu Allaha, na aliyekuwa anamwabudu Mungu, basi fa inna Allaha hayyun la yamutu, Mungu yuko hai, uhai wa milele, hafi. Tunafahamiana jamani? Tuyaendeleze tuliyoyachuma, tusiyaharibu. Kwenda ukawa we unaharibu, huna muda tena wa kuja kutengeneza, na ukitengeneza hujatengeneza, kwa sababu huwezi kuyalipia yale uliyoyafanya ambayo ushaharibu, hata ukifika Ramadhani nyingine. Aqulu ma tasmauna wa astaghfirullaha alazima li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.